All right, and just news reaching in is that 10 people have been confirmed dead in an accident that occurred in Eldoret. Let us cross over to listen into some of what the family members have to say.
Kwa ameenda, nasikia uchungu, tumbo inakata. Mungu anisaidie. Nimeona tu mtandaoni kupigia mtoto wangu simu, mtu mwingine ndiye anaongea ndani ya simu. Sasa nikakuwa na wasiwasi, tumbo ikanikata. Nikapea rafiki yangu simu aongee na huyo mtu mwenye alikuwa anaongea, akasema kama msichana huyu amepata accident, kuja paka Soi police station. Ndiposa tumeweza kufika mahali hapa tujue ukweli. Lakini vile nimefika hapa nimeona msiko ya mtoto wangu, lakini mtoto wangu sijui mahali yako. Nasikia uchungu, tumbo inakata. Mungu anisaidie. Mtoto wangu tu ndiye amesoma, ndiye amefaulu, hata hajaenda mbali. Kibarua ndiye amepata tu juzi. Yaani kwa nini imefanyika hivyo? Nilikosea nini Mungu? Hata afadhali hawa ameumia tu nimpata akiwa hai.
Well, so sad there. That is the pain of a mother. And that is it for us here on KTN News Desk. But just to remind you to please keep safe during this season. Drive safe. My name is Grace Nganga. Good afternoon.